Usajili mzuri, usajili ambao utaenda kuongeza kitu ndani ya Young Africa, lakini shida kwangu au challenge kwake ni kwamba kuingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu anaenda katika timu ambayo ina wachezaji wengi nyota katika eneo lake la ulinzi. Tayari watu wameshaelewana, combination yao ya Job na Bacca iko vizuri. Kwa hiyo yeye kama mchezaji mpya, manake inabidi ashindane sana, lazima awe na kitu kipya ambacho anaweza kukiongeza. Na mimi katika nafasi ambayo naona ni ngumu sana kwa Yanga ni nafasi ya beki wa katikati, kwa sababu ya Job na Bacca, maelewano yao kuanzia Yanga timu ya taifa, ni mabeki ambao wametoka kwenye michuano ya CHAN mpaka timu inatoka, ndo timu ambayo imefungwa goli chache. Kwenye timu ya klabu Young Africa pia wamefungwa goli chache. Kwa hiyo mimi kwangu nikiangalia, nafikiri ana challenge kubwa, ana kazi kubwa sana ya kufanya kwa ajili ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu ukimwangalia Bacca, moja ya mabeki bora sasa hivi, ukimwangalia Job huyo ndio usiseme. Na mimi siku zote nasema ASSINKI ni mrefu, Job mfupi. ASSINKI inawezekana mwalimu ametaka kimo chake kwa ajili ya mechi ambazo zitakuwa zinahitaji mabeki warefu amtumie, lakini bado mimi kuona kuingia kwenye kikosi labda mwalimu atumie mfumo wa mabeki watatu, ndio naona anaweza akaingia kwa uharaka, lakini kwa mabeki wawili wale wale sioni, sababu Job licha ya ufupi wake, lakini bado ana timing nzuri sana kwenye hiyo mipira ya vichwa tunayosema, na mimi huyu ndo beki ambaye sionagi makosa yake mara nyingi, kila mechi anazocheza anacheza vizuri. Hata nikikuuliza mara mwisho kuona Job kafanya hata mistake tu ni lini, unaweza ukawa ukumbuke, au ufupi wake. Nikikukumbusha mara mwisho lini kuona striker au beki kafunga goli la kichwa mbele yake ukumbuke. Kwa hiyo bado ana kimo kifupi, lakini ana akili ya kutosha na timing ya kutosha kwenye mipira ambayo anaicheza. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ASSINKI anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Yeye nafikiri ataenda kupambania substitute kati yake yeye na Mwamnyeto, ila kuwatoa wale sioni kama akiweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya anatakiwa ifanye.